Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Pia tunaambiwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Hivyo basi ni lengo la vipindi vya Neema na Kweli kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu na uwe unaishi maisha ambayo yanategemea imani. Kumbuka rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nitoe shukrani za dhati kwa ajili ya wote ambao mmekuwa mkisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, lakini pia mmehamasisha wengine ili kuweza kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli pamoja na kuwafundisha. Asante sana kwa uaminifu wako. Lakini nikushukuru pia na wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Na mwisho nitoe shukrani pia kwa ajili yako wewe ambaye umeamua kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, wewe ambaye umeamua kusema kwamba kile ambacho Mungu amenibariki nacho basi nitahakikisha natumia sehemu ya hicho nilichokipata kuhakikisha kwamba injili inafikia watu wengine kwa njia ya redio. Hongera sana rafiki kwa kufanya uamuzi huo. Na kama haujafanya uamuzi wa kushiriki kwa maana ya kuchangia ama kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuwezesha injili kwa njia ya redio, kwa maana vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Kristo kwa njia ya redio, basi ningekushauri ufanye namna hiyo. Kumbuka rafiki, kuna watu ambao hawana namna nyingine yoyote ya kusikia haya maneno ya uzima isipokuwa kupitia njia ya redio. Hakuna huduma ambayo inaweza kuwafikia, hakuna watumishi ambao wanaweza kuwafikia. Namna pekee ambao wanaweza kufikiwa ni kwa njia ya redio. Kwa kila mara unaposupport kazi ya injili kwa njia ya redio, maana yake ni kwamba unasema nataka wale ambao hawajafikiwa waweze kufikiwa. Lakini pia kuna watu ambao wamebanwa na makucha ya madhehebu, makucha ya dini, ambao hawaruhusiwi kusikiliza mtu mwingine yeyote ama mafundisho mengine yeyote. Wamepigwa marufuku, na in fact wakionekana wameenda kwenye mkutano wa injili ama wameenda kwenye semina ya neno la Mungu, wanafukuzwa makanisani kwao. Kwa hiyo namna pekee pia ya kuwafikishia watu kweli ni kupitia njia ya redio. Kumbuka, shida ni kwamba mtu hawezi kujua mafundisho ya uongo kama yeye mwenyewe haijui kweli. Na ndio maana tunajitahidi kuleta mafundisho ya Kristo ambayo ni msingi wake ni kweli, ili msikilizaji aweze kujua, ili basi awe na maarifa na ufahamu, ili siku nyingine anaposikia kitu cha uongo aweze kutofautisha. Kumbuka, kama hujui kweli nini, ukisikia uongo huwezi kujua. Na njia kubwa ambayo ibilisi anatumia kueneza uongo na kuwatia watu katika vifungo ni kuwakataza wasisikie kweli. Kwa kila mara unapochukua fedha yako na kushiriki kuhakikisha kwamba unachangia gharama za injili kwa njia ya redio, unasema kwamba ibilisi, naharibu kazi zako, nafunga kazi zako kwa kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa na kweli ya Kristo. Kwa hiyo wewe ambao umefanya maamuzi, hongera sana. Wewe ambao hujafanya maamuzi, fanya maamuzi. Unasema lakini mwalimu, mimi sina hela ya kuchangia yote. No, kuna watu wanatuma shilingi 1000, kuna watu wanatuma shilingi 500. Usidharau fedha yako rafiki. Fanya hivyo kwa sababu kikubwa zaidi, yes, pamoja na kwamba unagusa na kubadilisha maisha ya watu, lakini pia na wewe inasababisha moyo wako uwe mikononi mwa Yesu Kristo ili aweze kufanya yale mambo ambayo alikusudia kufanya katika maisha yako. Basi baada ya kusema hayo, tunaendelea na somo letu linalosema umefanana na Kristo. Na moja kwa moja tuende kwenye Warumi 8:29 hadi 30. Warumi 8:29 hadi 30. Neno linasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye, yani Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Nirudi kwenye mstari wa 29 tena, alafu tusome kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno. Tafsiri ya Biblia ya Neno, huo mstari wa 29. Anasema namna hii: Maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa kama unakumbuka na kama ulisikiliza kipindi cha jana, tulizungumza mambo kadhaa, tukaanza kuelezea jinsi ambavyo umefanana na Kristo ama umefanana na Kristo kwa namna ipi. Na kama ukufanikiwa kusikiliza somo la jana, katafute usikilize. Unasema nitalipataje? Unaweza kwenda kwenye Google Podcast ukaandika, ama kwenye Apple Podcast ama kwenye Spotify ukaandika Mwalimu Huruma Gadi, alafu utakuta mafundisho kwa njia ya sauti. Unaweza kusikiliza mafundisho yote ya nyuma. Lakini pia unaweza kwenda kwenye YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, nawe ukasikiliza mafundisho yote ya nyuma. Lakini pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema naomba niunge kwenye nini group la WhatsApp ama Telegram. Namba ni 0764 500 242, 0764 500242. Alafu ukiungwa unaweza kupata mafundisho haya. Sasa tuendelee. Jana nilianza kuchambua kwa kina na tukaanza kuelezea. Kwa kabla ya kurejea kile ambacho nimekizungumza jana, maanake ni muhimu nikirudie. Na ikiwezekana hata wiki inayokuja tutaendelea kupigia kambi hapo mpaka uweze kuelewa. Si watu wengi sana hawajui maana ya wokovu. Ngoja nikwambie kitu rafiki. Wokovu sio wazo la mwanadamu. Wokovu sio mpango wa mwanadamu. Wokovu ni wazo la Mungu. Wokovu ni mpango wa Mungu. Mungu alipoleta wokovu ni kwa sababu ana kusudi fulani. Kwa hiyo nataka uelewe tangu mwanzo. Kwa bahati mbaya sana, kuna watu wanadhania kwamba wokovu ni wazo la mwanadamu. Kuna watu wanadhania kwamba wokovu ni wazo la katiba ya dhehebu lao. Wokovu haujatokana na mwanadamu. Wokovu umetokana na Mungu. Wokovu ni wazo la Mungu. Na Mungu wakati anamuokoa mwanadamu, alimuokoa mwanadamu kwa kusudi fulani. Bila mimi na wewe kulielewa hilo kusudi la kuokolewa itakuwa ni shida sana. Kuna watu wanadhania kwamba wokovu ndio nini? Ndio kilele cha kile ambacho Mungu anafanya. Wokovu ni njia tu. Wokovu sio kilele. Tunakuwa na sawa rafiki. Ukilielewa hili litakusaidia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao umedanganyika na unadhania kwamba wokovu ni wazo la mwanadamu, kwamba wokovu ni mpango wa wanadamu, maana yake ni kwamba utaanza kushughulika na wokovu na kuangalia wokovu kutokea kwenye mtizamo wa mwanadamu. Lakini kwa bahati mbaya sana kwako na bahati nzuri kwa mpango wa Mungu, wokovu ni wazo la Mungu, wokovu ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuelewa wokovu, ukitaka kujua kusudi la Mungu la kuleta wokovu, ukitaka kuelewa mpango wa wokovu ulivyokaa, basi lazima uangalie ukitokea kwenye upande wa Mungu, sio ukitokea kwenye upande wa wanadamu. Sasa kwa bahati mbaya, binadamu kama vile ambavyo Adamu na Eva walikuwa na kiburi cha uzima pale bustani ya Eden, leo hii tuna watu mbalimbali bado wamejaa kiburi hicho hicho. Na hicho kiburi ndicho ambacho kina guarantee wao kwenda jehanamu. I don't care unasema wewe ni nani, una degree ngapi, una PhD ngapi, una haijalishi, sikiliza, lazima tufuate utaratibu ambao Mungu mwenyewe ameweka. Kama wazo la wokovu ni la Mungu na mpango wa wokovu ni la Mungu, na katika huo wokovu Mungu ana kusudi fulani, lazima tuweze kuelewa hilo wazo, tuweze kuelewa huo mpango na tuweze kuelewa hilo kusudi. Nje ya hapo tutakuwa tunajidanganya. Nadhani kule kanda kaskazini nasema kwamba unajilisha matango mwitu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo wokovu lazima utokee kwenye upande wa Mungu, kwamba Mungu alikusudia nini alipokuwa anamuokoa mwanadamu. Maana watu wengi sana dini imekufundisha na inaendelea kukufundisha kwamba uliokolewa ili uende mbinguni, kwamba hilo ndio kusudi la Mungu kuokoa, kwamba hicho ndicho kilele cha Mungu kukuokoa. Na napenda kukuambia wazi kabisa, hilo sio kusudi la Mungu. Kwa hiyo unasema mwalimu, ina maana mbinguni hatuendi? Mbinguni utakwenda. Ukitaka kwenda mbinguni utakwenda, wala no problem kabisa. Watu wote ambao wanalala katika Kristo sasa hivi, ambao wanamwamini Yesu Kristo ama wamekufa kwa lugha nyingine, wamekwenda mbinguni. No problem kabisa. Lakini pia Biblia hiyo hiyo inasema kwamba sasa hivi wewe hapo ulipo hapa duniani, kwa mfano ukisoma Waefeso 2:6 inasema umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, uko mbinguni. Ndivyo Biblia inavyosema kwamba tuko ndani ya Kristo. Kama uko ndani ya Kristo na Kristo yuko mbinguni, maana yake ni kwamba na wewe uko mbinguni. Ndio maana siku utakapotoka nje ya huo mwili wako husafiri. Hakunaga safari. Ukichomoka tu nje ya huo mwili utajikuta uko mbinguni. Sasa tuyaache hayo. Nachotaka kusema ni kitu hichi, kwamba kilele Kusudi la wokovu Mungu alikuwa amekusudia, tunaelezwa hapa kwenye Warumi 8:29. Angalia anavyosema. Anasema maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo tungeweza kusema hivi, lengo na kusudi la Mungu la kumwokoa mwanadamu ilikuwa ni ili huyu mwanadamu apate kuwa mwana wa Mungu anayefanana na Kristo. Nitarudia tena. Kusudi la Mungu kumwokoa mwanadamu ilikuwa ni ili huyu mwanadamu apate kuwa mwana wa Mungu anayefanana na Kristo. Hilo ndio kusudi, hilo ndio kusudi la Mungu kumwokoa mwanadamu. Kwa lugha nyingine, mpango wa wokovu ilikuwa ni Mungu anajitengenezea familia. Ndio mpango wa wokovu ulivyokuwa, na mpaka leo hii ndivyo ulivyo na utaendelea kuwa milele yote, kwamba Mungu kupitia wokovu alikuwa anajitengenezea wana. Tunakwenda sawa sawa? Hilo ndio lengo, lazima ulielewe hilo rafiki. Na ndio maana anasema maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, ili yeye na ni Kristo ambaye ni mwana, alikuwa mwana pekee wa Mungu. Sasa hivi sio mwana pekee tena, kwa sababu kuna sisi. Kwa anasema ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi, ili Yesu awe kaka mkubwa. Sasa tumezaliwaje mara ya pili? Kuna mambo kadhaa ambayo yanahitajika ili mimi na wewe tuweze kuzaliwa mara ya pili, ama ili mwanadamu aweze kuzaliwa mara ya pili. Kuna mambo matatu, vitu vitatu vinakuja pamoja. Kitu cha kwanza tunafahamu, haraka haraka nikusomee. Ukienda kwenye Petro wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23 anasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima linalodumu hata milele. Kwa hiyo lazima liwepo neno ambalo linasababisha wewe kuzaliwa mara ya pili. Lakini ukipiga hatua pia ukaenda kwenye Wagalatia 3, tuliangalia jana, tena Wagalatia 3 na mstari ule wa 26 moja kwa moja. Wagalatia 3:26 anasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu inakuja injili, habari njema inayomhusu Yesu Kristo, neno, alafu natia imani yangu kwa Yesu Kristo, kwa hiyo inasababisha mimi kuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Alafu ukienda mlango wa 4, kwa Galatia mlango wa 4 kwa mstari wa 6 hadi wa 7 anasema hivi: na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Kwa hiyo anasema mchanganyiko wa neno, si ulisikia neno, injili, neno, alafu ukatia imani yako kwa Yesu, kwa sababu hiyo habari njema ilikuwa inamhusu Yesu, ukatia imani yako kwa Yesu Kristo, ukatia imani yako kwa Yesu Kristo ikamruhusu Roho Mtakatifu atumie neno akufanye wewe uzaliwe mara ya pili. Na kwa maana hiyo sasa, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, uwe mrithi wa Mungu, Mungu akamtuma Roho wa mwanae, yani Roho Mtakatifu, akaja akakaa ndani yako. Na kwamba baada ya hapo sasa wewe sio mtumwa tena, wewe ni mwana wa Mungu, tena ni mrithi wa Mungu. Ukisoma Warumi 8:17 anasema ni mrithi pamoja na Kristo, joint heirs with Christ. Sio co-heir, joint heir, kwamba wewe ni mrithi pamoja na Kristo, ni mrithi wa Mungu. Kwa hiyo rafiki, kusudi la wokovu ilikuwa ni yes, wewe uwe mwana wa Mungu unayefanana na Kristo. Na ili huo mchakato uweze kutimia, ilibidi imani itende kazi ikishirikiana na neno pamoja na Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo wewe ukazaliwa mara ya pili. Kwa hiyo hilo ndio kusudi. Sasa kama hilo ndio kusudi la wokovu, kwamba Mungu alikusudia wewe ufanane na Kristo, ili wewe uwe mwanae unayefanana na Kristo. Kwa hiyo ni vyema basi ukamsikiliza huyo mwenye huo mpango wa wokovu anakuambia nini baada ya wewe kuokoka, kwamba nini mtizamo wake kuhusu wewe, anasema nini kuhusu wewe. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Si usisikilize wanadamu, wana story nyingi sana. Nilikwambia wewe uko vile ambavyo Mungu anasema uko.
Kama Mungu anasema ni mtakatifu, basi wewe ni mtakatifu. Haijalishi mchungaji wako anasema nini, haijalishi askofu wako anasema nini, haijalishi jirani yako anasema nini, haijalishi nani anasema nini, haijalishi akili yako inakuambia nini, haijalishi ibilisi anakuambia nini. Kama Mungu anasema kwa kuwa umezaliwa mara ya pili kuwa wewe ni mtakatifu, kubali kuwa wewe ni mtakatifu hata kama mazingira yako yanagoma. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema katika Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo huwezi ukaingia kwenye uhalisia wa utakatifu mpaka umekubali kuwa wewe ni mtakatifu. Sasa kichekesho ni kwamba kuna watu tukisema kwamba wewe ni mtakatifu wanapata shida. Kwa nini? Kwa sababu kwenye akili yao wanasema hakuna mwanadamu aliye mtakatifu hapa duniani. Actually inaonekana usomi Biblia. Maana ungekuwa unasoma Biblia ungejua actually tangu Agano la Kale Daudi alisema hichi kitu. Akasema kwamba Mungu anafurahishwa na watakatifu walioko duniani. Nenda akasome nadhani kwenye Zaburi ya 16. Sasa kama Daudi, mtu ambaye alikuwa hajazaliwa mara ya pili, alikuwa anasema kwamba kuna watakatifu duniani, alafu leo hiyo unasubiria, si wengine wanasubiria mpaka ukishakufa ndio uwe mtakatifu. Kwamba mpaka jopo la wanadamu likae, lifanye utafiti, wafanye mazungumzo, warararara, alafu ndo baadaye waje watangaze kwamba wewe ni mtakatifu. Sikiliza, kama umezaliwa mara ya pili wewe ni mtakatifu. Sasa niliache hilo. Turudi pale kwenye Warumi 8:29. Kuna kitu nataka tukiangalie. Warumi 8:29 na 30. Kumbuka jana tuliona kwamba kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, kwa kuwa umekuwa mwana wa Mungu, wewe ni mwenye haki, mtakatifu, hauna hatia, mawaa wala lawama mbele za Mungu. Na kwamba Mungu aliliamua hilo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ndio maana ulipozaliwa mara ya pili ukazaliwa ukiwa mwenye haki, ukiwa mtakatifu, ukiwa hauna hatia, ukiwa hauna mawaa wala lawama mbele za Mungu. Kwa hiyo yeyote anayekuja kuzungumza na wewe kukuambia kwamba wewe una matatizo, kwamba wewe huyo hajui wokovu ni nini, hajui wewe ulivyozaliwa mara ya pili, haelewi mpango mzima wa wokovu ulivyo. Mpango wa wokovu sio wa wanadamu. Mungu ndiye anayetaka wewe uenende katika haki, utembee katika haki. Okay, tena taratibu. Turudi Warumi 8:29. Warumi 8:29 mpaka 30. Anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. 30. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Sasa nataka nikuulize swali. Anasema sababu ya Mungu kukuhesabia wewe haki ni ili kusababisha wewe uweze kufanana na Kristo. Ili wewe uweze kufanana na Yesu Kristo. Sasa swali langu ni hili: kati ya wewe mwanadamu na Mungu, nani anayefahamu Yesu Kristo anavyofanana? Jibu ni jepesi. Mungu ndiye anayejua jinsi ambavyo Yesu Kristo anafanana. Kwa kama Mungu anajua jinsi ambavyo Yesu Kristo anafanana na wewe haujui, nani anayeweza kukufanya wewe umfananie Kristo? Je, ni wewe na juhudi za dhehebu lako, ama ni Mungu ambaye anamjua Kristo ndiye anaweza kufanya wewe umfananie Kristo? Sasa haki ni nini? Tafsiri nyepesi ya haki ni hii, kwamba haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Kwa lugha nyingine, haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Na kwa kuwa Mungu ndiye anayetaka wewe ufanane na Yesu Kristo, ni yeye peke yake ndo anayeweza kukupatia wewe haki. Ndio maana anasema ule mstari wa 30, angalia. Anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Mungu ndiye anayetuhesabia haki. Shida tulionayo kwenye kanisa leo hii, watu wanajihesabia haki. Sasa nikisema watu wanajihesabia haki, unakataa unasema no, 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 mwalimu, hamna, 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 hamna. Ninyi mnaosema kwamba ninyi ni wenye haki katika Kristo Yesu, ninyi ndio mnajihesabia haki. Twende taratibu. Kujihesabia haki maana yake nini? Kujihesabia haki maana yake ni hii. Kujihesabia haki maana yake ni kwamba unaona kwenye akili yako kwamba haki inatokana na mwenendo wako. Na kwa maana hiyo, kwa dakika moja, kama nimefunga Nikaomba maombi ya rehema na Zaburi ya 51, na nikakaa siku hiyo wiki nzima ndani, sijaongea na mtu yeyote, nilikuwa nasoma Biblia, nilikuwa nafanya maombi, najiona kuwa mimi ni mwenye haki. Hiyo ni kujihesabia haki. Lakini upande mwingine, sura nyingine, upande wa pili wa shilingi wa kujihesabia haki ni huu, kwamba pamoja na kwamba nimezaliwa mara ya pili, pamoja na kwamba imani yangu iko kwa Yesu Kristo, kwa kuwa sikuweza kufunga, sikuweza kuomba, kwa kuwa nilimjibu vibaya jirani yangu, kwa hiyo sasa hivi nikisimama mbele za Mungu najiona kuwa mimi sio mwenye haki. Kwa nini nasema mimi sio mwenye haki? Nasema ni kwa sababu matendo yangu yamesababisha mimi nisiwe mwenye haki. Si zote, sura zote hizo mbili ni kujihesabia haki. Msingi wa haki yako wewe, msingi wa haki yangu mimi ni Yesu Kristo. Utakapoangalia uhusiano wako na Mungu ukaamua kwamba utegemee tabia yako na mwenendo wako wa kila siku, inaitwa kujihesabia haki. Ninapotegemea kile ambacho Yesu Kristo amefanya, ninapotegemea imani yangu kwa Yesu Kristo, hiyo inaitwa kuhesabiwa haki na Mungu. Na anayeweza kunihesabia haki ni Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejua Yesu Kristo anavyofanana. Sasa najua watu wengi hamjazoea, ndio maana Biblia inasema haki ni zawadi. Ukisoma Warumi 5:17 anasema haki ni zawadi. Kwa nini? Ni zawadi ambayo Mungu anakupa ili kutimiza kusudi lake yeye la kukufanya wewe uwe mwana wake unayemfanania Yesu Kristo. Ndio maana anakupa kama zawadi. Huwezi ukaifanyia kazi. Huna namna ya kusababisha uhusiano wako usiwe na kasoro mbele za Mungu wa kutegemea mwenendo wako. Mungu ameweka utaratibu. Ngoja nikuonyeshe hata kwenye Agano la Kale kwa nini Mungu anataka uwe mwenye haki. Twende tukasome kwenye Agano la Kale, mstari ambao unaujua ukiwa nini Sunday school ulikuwa unafundishwa, sijui kwa Kiswahili inaitwa nini Sunday school? Chekechea kanisani ama inaitwa nini? Twende Zaburi ya 23. Wote mnaijua. Haya, tuanze. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Angalia mstari wa 3. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mungu Bwana ndiye anayeniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Maana yake anasema kwamba wewe huwezi ukajiongoza mwenyewe katika njia za haki. Ukijaribu unachemsha, na ukitaka kujua kwa nini unachemsha, ndio maana kabla ya kulala lazima uombe maombi ya rehema na utakaso. Ukiamka asubuhi lazima uombe maombi ya rehema na utakaso. Kwa sababu gani? Umeamua kuwa na kiburi cha uzima, ukaamua kuchukua jukumu la kuenenda katika haki na kujiongoza mwenyewe. Na kama umeamua kujiongoza mwenyewe, wewe una kiburi cha uzima. Kilichofanya Adamu akafukuzwa toka kwenye bustani ya Eden ni kwa sababu ya kiburi chake cha kutaka kujiongoza mwenyewe. Alidanganywa na mwanamke wake, alafu akakubaliana na huyo mwanamke wake, alafu wakaamua kwamba hawataki kuongozwa na Mungu tena. Kwa hiyo wakaamua kujiongoza mwenyewe. Kwa hiyo na wenyewe. Kwa hiyo na wewe unapoamua kujiongoza mwenyewe katika mambo ya haki, wewe una kiburi cha uzima na ni muasi kama Adamu. Otherwise kuwa mnyenyekevu wa moyo, kuwa mtii, nyenyekea, kubali neema ya Mungu, kubali kupokea haki kama zawadi, kubali kupokea zawadi ya kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari yoyote, zawadi ambayo unapewa na Mungu kwa sababu ya kumwamini Kristo. Ni zawadi, huifanyii kazi. Unasema sasa vipi mwalimu nikikosea? Ukikosea, kukosea kwako ama kuwa kwako sahihi hakuna uhusiano wowote na haki yako. Haki ni zawadi, unapewa mara moja na unapewa milele. Huna unaweza kufanya ukaongezea katika haki yako, huna unaweza kufanya ukapunguza katika haki yako. Kwa hiyo unasema kwa hiyo sasa mwalimu tuishi tunavyotaka. No, no, no. Ukiamua kuishi katika maisha ambayo hayakubaliani na haki ulionayo, haisababishi Mungu akuchukie, itasababisha wewe umkimbie Mungu. Na ukianza kumkimbia Mungu, maana yake ni kwamba utakimbilia mikononi mwa Ibilisi, na ukifika mikononi mwa Ibilisi lazima akusulubishe. Kwa hiyo ni kwa maslahi yako kukubali kuwa wewe ni mwenye haki na kusimama kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika wa nini? Wa kile ambacho Mungu amesema. Kwa kuwa Mungu amesema wewe ni mwenye haki, kubali kuwa wewe ni mwenye haki. Unasema du mwalimu kitu hicho. Ya, lakini kama hujaokoka, kama hujazaliwa mara ya pili, kama hujampokea Yesu Kristo, huwezi ukawa mwenye haki mbele za Mungu. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo ili turekebishe, ili uwe na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Leo hii nampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa maana naamini ameshinda mauti. Bwana Yesu, asante kwa kunikubali.
Asante kwa kuja katika maisha yangu. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Amen. Rafiki, umefanya maombi mafupi, karibu katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kutunza mpaka siku ile ya Bwana. Mpaka hapo kesho, muda na wakati kama huu, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.